Sabri Zamil Almindhiri, elimu kwa dalili.
Ya skuli mpambane naye masaa 9 10 ni wenu. Akitoka baada ya asri nipeni nikamsomeshe dini. Koma hapo, usikubali fikra hizi. Leo watoto naona ni skuli mpaka siku za sikukuu. Mimi nimeshangaa mambo haya. Wallahi alazim, sijui kama serikali ndio imeelekeza hivyo. Sikukuu zile sikukuu za serikali za mapumziko zile, nane nane, sijui uhuru, sijui Mei Mosi, watoto wanaenda shule. Nimeona hata juzi Maulidi Day hapa, watoto na mabegi. Nikauliza leo si holiday? Tumeambiwa Wakristo twende, Waislamu kama kwenye Maulidi haya waende. Eti walimu wanajitia wahafidhina, kumbe ni zile posho bwana, posho tu bwana, posho zile michongo tu, zile elimu za zamani zile za darasa la 8, na watu walikuwa wanatoka shule saa 7 washarudi nyumbani, ziko leo. Si ndio hao wasomi wetu vilaza huko, kutembea na vyetu tu vya uongo. Injinia lakini mpe apime tofali uone kizaazaa hapo, ana lolote bado mchukue muda wote. Sasa hii ni vita, wallahi nawaambia hii ni vita. Sasa umelazimishwa mtoto wako akae shule mpaka saa 12. Ni wewe umejengwa kwamba bila sekula hakuna maisha. Hawa sekula maisha hawana, wanasaga yebo yebo tu. Tusidanganyane hapa bwana. Nani alikwambia mtoto asije madrasa mpaka Jumamosi na Jumapili? Nchi imeweka hizi ni siku, hizi ni ruhusa pia. Wewe ufahamu kwamba ile ni mbinu chafu. Sasa nani amekuzuia kumbana? Mimi nawauliza Waislamu, nani, ni serikali gani imekuzuia kwamba mtoto wangu ikifika muda 9:30 aje kusoma madrasa? Ni serikali gani imekuzuia kwamba Jumamosi Jumapili huyu mwanangu nitabaki naye asome madrasa, nimfundishe ufugaji mwenyewe, kulima mboga mboga, nimfundishe utu na ustaarabu, atembelee ndugu, twende huku? Nani amekukataza? Lakini unahofishwa na dunia, unajua atafeli huyu. Angalia maisha, angalia maisha mtoto. Mtoto wako yuko vizuri, makoloni kaza kidogo. Kimwalimu kingine ni kikafiri, kinakutisha na dunia, na wewe unatishika. Malakanta. Wallahi hili jambo ninalizungumza roho inaniuma sana. Sisi tunawasomesha watoto huku, tunaona watoto wamevuka umri, mtoto wa miaka 13, 14 ndio yuko kaida. Mtoto anamaliza class 7 jamani, ndio yuko juzuu amma, kisari suwar. Mtoto wa darasa la 7 yuko juzuu amma. Alikuwa hana time kama wana skuli kweli. Tumefikia hali hiyo watoto wetu sisi. Na wale mabinti ndio balaa zaidi, hawana muda wa kuja madrasa, wamebanwa, na wakati ukifika ashakuwa binti, ashavunja ungo, ashakuwa mkubwa, haji tena. Wajinga kweli kweli, hata adhkari za swala hawajui. Sasa nataka niwaambieni haya mambo ambayo tumeruhusiwa sisi, tuna uhuru nayo na hatuvunji sheria za nchi wala katiba wala hatuwakiuki viongozi. Kuna ruhusa wametupa sisi, tutumieni. Mimi nawaambiaga ndugu zangu wengi, wewe muulize mwalimu, hii nchi sina utaratibu. Wewe si umewekwa hapo kwa utaratibu? Kwani Wizara ya Elimu inasemaje? Muoji tu. Mimi nitafuata utaratibu wa nchi hii. Haya ya ziada, mimi nina ziada zangu pia. Basi, lakini ni uoga atachokifanya, sisi tutakuangalia tu. Tutamwangalia mtoto wako. Maadamu unaleta ubishi mzazi. Na wewe unataka division 1 mdunia. Ana bora. Basi wacha tufanye subira. Basi nyie endeleeni. Angalau kile kipindi cha likizo hivi nitapambana naye madrasa. Dini inapewa wakati fulani wa ziada hivi. Kuna dini ya hivyo? Hakuna. Inaonekana darasa hii haiwezi kuisha. Inshallah tuishie hapa, muda umekwenda, kwa sababu kuna maneno pale mbele yanahitaji maelezo pia. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.
فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
هذا منهج السلف، هذا هو منهج السلف الصحيح. نعم. أما مجرد الادعاء والانتساب من غير حقيقة هذا يضر ولا ينفع.